Chenye Mungu ametupa tunakula pamoja, ili itapendeza Mungu kwa atakao kuwa karibu. Kwa hivyo Yesu akubariki na umshukuru Bwana kwa yale yote ambayo umepitia. Kila jambo lina sababu yake. Neno la Mungu linasema mshukuru tu kwa kila jambo lile ambalo umepitia, lizuri kwa libaya. Jaribu kumshukuru Mungu kwa sababu kila Mungu anachohitaji sana ni kushukuru. Yaani hayo ndio mapito aliyoyapanga siku ya leo utapitia. Usiku wa kuamkia leo alipanga utayaona. Na kwa sababu katika dunia tulisoma jana, maandiko yanatuhimiza, yanasema Mhubiri 3 ya kwamba kila jambo duniani lina wakati wake. Tuna wakati wa kupanda, tuna wakati wa kulia. Na mimi ninasema wakati huu wewe ndio unalia, kwa sababu kuna mapigo na mazito unayopitia dada. Kuna mazito na mapito unayopitia. Ulizaa mtoto, mwanaume akakwambia sasa hakutaki. Na wakati ulikuwa bado hujazaa, alikuwa anakuambia anakupenda. Jambo hili limekuvunja moyo hadi kuomba huwezi omba, umechanganyikiwa, uko na stress. Unashindwa urudi ndani mwa tumbo la mama yako, ukazaliwe tena, ukanyonye na ukajihadhari, lakini unakuta kwamba yashapita. So una mawazo mengi sana ambayo unafikiria cha kufanya. By the way, kuna watu ambao Roho Mungu ananishuhudia wanalia sana, especially ladies wanalia zaidi, na wanaume wana regret. Yani wanadada wanalia na wanaume wana regret ya kwamba kwa nini nikampea huyu msichana mimba, na dada anasema na kwa nini nikapenda huyu. So unaona mambo haya yanasababisha kuna watu wawili, huyu ana regret kwa nini nikamdanganya huyu msichana, na huyu anasema na kwa nini nikampenda huyu mtu, nilimpenda anifanyie chenye amenifanyia hiki. Na mwingine anasema kwa nini nikampenda huyu msichana. Kwa maana niligundua jambo moja ambalo nitatenga siku ya kufundisha kuhusu mafundisho ya vijana. Na hilo jambo ambalo linakuwa ni kwamba niligundua neno moja. Ukiona mwana mvulana anaacha msichana, kuna disagreement ilikuwa in between wao wawili, ya kwamba imetokea msichana anapenda mvulana na mvulana anapenda msichana, yani kijana mvulana anapenda msichana. So lile ambalo linakuja linaleta shida, unakuta msichana anapopata mimba, kijana anaruka hiyo mimba. Ninajua sababu, na si wote wanaoruka, lakini ukiona msichana, ukitaka ujue una mvulana mwenye anakudhamini. Tuna jambo moja, usikimbilie sana kupata mimba naye, ujauzito, usikimbilie sana kupata ujauzito naye. Nakupa siri. Ukiona hata kama mlisoma naye, hata kama mlisoma kuanzia standard 1 mkajuana, mkawa marafiki, jihadhari kupata mimba, kwa sababu hapo ndio wengi wanaruka. Hata kama ulikuwa naye anakuacha. Na mwingine unaweza mpata anakuambia usiponipa mtoto mimi sikuoni kwa mtu. Anataka tu akupe mimba uonekane ulizaa na yeye, lakini hakutaki. Na haya mambo yanatendeka kwa nini? Mengine si mikosi na mengine si laana. Mengine unaweza yajua. Ukikuta mvulana, kijana anakuambia, mvulana anakuambia msichana amekupata anataka mzae naye. Jambo la kwanza upime kwa akili. Isipokuwa sijui mnafanywa nini mpaka akili zenu haziwezi reason. Usiwe kama ile ngiri Ngiri, unajua ukifukuza hapa inakula pale, inasahau hata kama ulikuwa unaichoma na moto, inafika pia inasahau. Mchunguze hata kama itakugharimu wania. Na utamchunguza aje? Si ati utamfuata kama umbwa. Jambo la kwanza lenye utafanya mkiwa mmekutana naye katika raha zenu, baada ya wiki moja, na unajua vizuri haujashika mimba, mwambie una mimba, na ujue huna, mwambie unajua nina mimba. Ukiona ameanza kusema ngoja kidogo, ngoja kidogo, kwa simu naongea na mtu, ngoja nitakupigia, ujue huyo alikuwa pepo, ujue huyo alikuwa shetani. Yaani wakati ambapo utamwambia tu ameshika simu vizuri, halo halo, na unamwambia unajua niko na mimba, usikie ngoja kidogo nitakupigia, ngoja, huyo alikuwa shetani. Sasa ndio umeona ibilisi na macho. Mwingine utamwambia halo, unajua habari yako mzuri, atakuuliza unaendeleaje, salama, atakwambia nakupenda, umwambie ndio, alafu mwambie unajua niko na mimba. Utasikia akikwambia ati pepo tena, pepo ibilisi. Kwa hivyo utajua, pima yeye wiki moja, mwambie una ujauzito, utaona akiruka, na utajua hiyo miaka yote mmekaa naye imeisha. Then baada ya 1 week mwambie, ai, kumbe hivyo ndio iko, nilikuwa nataka kujua kweli uko serious, nilidhani una mimba. Utasikia akisema hapana, siku hiyo nilikuwa na stress, unajua nini. Ujue amekudanganya, anataka tena mrudiane. Ruka, tembea, kanyaga mbele, la sivyo endelea, utalia kesho. Hiyo ni advice yangu nimekupa kama msichana, maana wewe ndio utalia na watoto wawili, wewe ndio utalia ukitembea na mtoto kwa mgongo. Jaribu sana, jihadhari wasichana, ile hali ambayo mnataka mbio uichunguze. Nimeona hapo wasichana wengi wana tutoto na hawana tutoto, hatuna baba na baba ni tutoto. Sasa unakuta mtoto amezaa mtoto, sasa na ushindwa mtoto kwa mtoto, nani atakuwa mama? Sababu huyu bado analilia hapa, mtoto analilia hapa, mama ananiongelesha akilia, mtoto analia, anataka kunyonya. Sasa kati ya wawili nashindwa, mtoto sasa ni mgani? Huyu analia, huyu analia. Na yaliwapata vile ambavyo nawaeleza. Jaribu sana uangalie mbele kidogo. Jaribu angalie mbele na ujue huyu mtu ni mtu anaweza nisaidia na kusimama nami katika shida na raha. Mtazuia sana kupata tutoto na nyinyi bado ni watoto. Kwa hivyo muangalie sana watoto wasichana especially. Kwa hivyo ningependa kukujulisha neno ambalo ninakupa, si wengi wamerogwa, ni kwa sababu ya kutotumia akili zao na kupima mtu. Hata unampenda kiwango gani, mwambie una mimba yake, utaona akiruka, nawe ruka zaidi kuliko yeye. Block namba yake, delete namba yake, hata usitamani kumuona, usitamani kupita mahali anafanya kazi, endea mbali kabisa. Siku nyingine akikuhitaji mwambie mpaka tuende kwa wazazi na tuandike, na utajuaje? Hata wengine wanaenda kwa wazazi na bado wanaruka. Hapo panahitaji maombi tu, panahitaji neema, kwa sababu hujajua utapatana na nani. Panahitaji tu mkono wa Yesu. Kwa hivyo neno hili liliingia ndani mwangu siku ya leo, nikuzungumzie kama msichana na nikuzungumzie. Kuna tusichana twingine pia tunaenda shule. Tukienda shule tumesahau ya kwamba tunasomeshwa na wazazi. Imagine baba anakulipia school fees, mama na baba. Hujui vile anavyogharamika. Hebu enda mahali anafanya kazi uone vile anatukananwa na ni baba yako. Na anatukananwa ili wewe ufanye kazi. Na akitoka nje ya gate anajipanguza machozi yenye amelia akiwa kazini, anakuja na pesa, anatembea mguu. Chukua kiatu ya baba yako iangalie sole, utamulilia sana. Then ujiulize, baba, kweli hii sole kama imekanyaga hivi, basi inakanyaga kwa sababu yangu ili nipate kusoma. Kwa hivyo utakaposhika ile sole ya baba yako iangalie ya kiatu, najua kuna kitu utafikiria. Kuna kitu utafikiria. Unakuta mwingine anaambia mzazi, Nilikwambia unizae. Sasa si alikuzaa umsaidie? Unakuwaje mjinga msichana ama mvulana, kijana, mvulana? Unakuwaje mjinga mpaka unamtusi baba yako na mama yako? Niliwaambia mnizae. Ni kwa sababu uliharibika, lakini ngoja na wewe utazaa. Utakuta kumbe baba na mama walikuwa na stress, hawakuwa wanaweza kucheza. Kwa hivyo unapopelekwa shule unajiingiza kwa mambo yasiyo yale ambayo baba yako alipii school fees. Yaani chochote ambacho baba yako hajawahi kununulia kitabu ya kusoma ama kulipia school fees, wachana nayo. Haya hayana faida, hayatawahi kusaidia. Mnafika kwa shule, mnaanza urafiki msichana kwa msichana, vile hizo vitu mnajua, mvulana kwa, so hayo mambo yote yanasababisha giza likawafuata na unapata una spirit mbaya ambayo pia itakuharibia ndoa kesho. Unajua katika shule msichana kwa msichana unaharibu future ya kindoa, kwa sababu already hizo spirit za wanawake zishakushambulia. Spirit za kigeni ushaoa. Ushaona maandiko yanatuambia mlioa wanawake wa kigeni. So mlipooa wanawake wa kigeni wakaingia ndani mwenu wakaharibu mbele. Kwa hivyo unalia hapa, maana itafika wakati utaacha hiyo tabia, utaacha utakapofika mama mzima. Sasa ndio maisha yameharibika, na wewe mwenyewe ndio uliharibu msingi. Maana ulienda shuleni kusoma vitabu, wewe ukaenda kusoma mambo ya kiujinga, ya kiushetani ambayo Mungu hayuko karibu naye. Then ujue unaharibu future yako. Hata baba yako awe na mali, mali si yako, mali ni ya baba. Na naweza kuambia kwamba wengi wajinga waliangalia mali ya baba, baba akauza ama akafa kama ana loan, wakawabeba plus hiyo loan. Unajua kuna watoto wengine hata kama baba alikuwa na loan, hata watu wa loan wakija auctioneers hawezi auctioneer mtoto wake, maana wakiangalia mtoto hata hawezi tamanika mahali. Meno ni nyeusi, macho ni red, kichwa ni nywele zimesimama kama zile zinaitwaje, kama zile mabati. Unakuta macho yake, mwili wake ni ngumu kama ngozi. Unakuta yani hata hawezi tamani, kwa sababu vitu ulivyochukua hata hawezi tamani ya kwamba wanakuchukua uende kwa mfanyakazi wao. Yani we mwenyewe uliharibika. Kwa maana acha nikwambie hivi ya kwamba unajua kampuni moja baba yake anaweza kuwa na deni, wakaja wakaangalia watoto wakasema, watoto kujeni mfanye kazi mlipe deni ya baba yenu. Kwa hivyo unakuta kwamba hata hakuna kampuni inaweza kukubali. Kwa hivyo kwa maana uliharibika, mliharibika. Kwanza kuna wale wasichana wanatoboa miili zao mpaka ulimi. Niliona mwingine hapa ametoboa, ameweka chuma kwa ulimi. Sielewi vile ambavyo mnabidia kutoboa ulimi. Ulimi yenye ukichomwa na chai unalia siku tatu. Sijui vile ambavyo mna bidii. Na labda ulimi za wanadada, ulimi za wanadada hizo ni ngozi tu, si ulimi. Kwa sababu ulimi huwezi toboa. Niliona anatoboa anaweka chuma ndani na ashtuki. So sielewi miili zao ziko aje ama ni nini wanakula. Chenye mnakula ndio hatujui, kwa sababu unatoboa ulimi, unatoboa mapua, unatoboa masikio, unatoboa shingo, unatoboa sijui mabega, unatoboa sijui kila mahali, unatoboa toboa tu, mpaka hata wengine wanatoboa tumbo, wanatoboa mgongo, wanatoboa kichwa, wanatoboa sana. Shindo watoto wa Mungu kweli. Huu mwili unaotoboa toboa ni Mungu alikupa ama ni shetani? Maana kama ulingezaliwa umetoboka toboka mwili, ungeteta na Mungu kila wakati, ungesema Mungu, kwa nini ukaniumba hivi? Lakini Mungu akakupa mwili mzuri tu, na akajua kwamba huu mwili ni hekalu langu takatifu, usilifanyie mzaha na usiweke vitu visivyostahili. Watoto wa Mungu, mmetoboa toboa mwili, mmetoboa toboa mwili. Unakuta wengine wanaenda wanameza dawa wakuwe weupe, yani wale browni sana, so wanakuwa waajabu, wanakuwa kweli wako browni. Lakini kile ambacho kinanishangaza ni kitu kimoja, ya kwamba hujui unajiletea kansa ya skin ama ya damu, yani magonjwa yasiyo na tiba.
Wakati mwingine huwezi kaa kwa jua, ujue hivyo. Number 1, unapomeza hizo dawa, jua huwezi kaa kwa jua. Ukikaa dakika 5 ngozi yako inageuka inakuwa red. So kama umeanza kutumia hizo vitu, hizo madawa za kujipaka na mafuta, ujue unahatarisha maisha yako. Yaani utakuwa kama mtu mwenye hawezi enda kwa jua. Huwezi kaa kwa jua, itakulazimu ukae mahali kama hapa miaka yako yote, na ambapo iko very expensive. Usijiweke kwa wazungu, watu waliojua chenye wanafanya. Kuna watu wanafanya miili zao hivyo, lakini unapata hata kwa siku wanatengeneza 1 million. Wana pesa, wana nyumba, wameweka nyumba zao, wana basement, yani wanakaa chini ya kivuli ili maisha yao yakuwe sawa. Wewe unakaa nyumba ya mabati na unaenda kujidunga mashindano na kumeza dawa kama hizo. Ukiingia ndani joto ya mabati, una adabu. Kwa sababu usijiingize msichana kwa vitu ama wavulana kwa vitu ambavyo haviwezi kukusaidia kesho. Usione vitu kwa mitandao ukakimbilia. Usianze kugoogle vitu ukaona ho, huyu ni mrembo. Hata wengine wanauza madawa lakini hawamezi hizo dawa, walizaliwa hivyo. Mwingine labda mama alimzaa kwa muhindi, so ako tu sawa na ngozi yake, na anauza hizo madawa, anakuambia unaona vile niko, ngozi yangu iko nzuri, mimi ninatumianga hizi dawa, lakini hajawahi meza hata moja. Yeye mwenyewe hajawahi meza, because yeye anafanya biashara, yeye anafanya biashara. Kwa hivyo nataka kuambia habari nyingine ni kwamba unajua watu wanaotengeneza soda wakunywangi soda, na nakwambia nikiwa hapa hawakunywi. Wale watu ambao wanatengeneza kampuni ya soda hawakunywi soda. So hatujui nini kinafanyikanga, because nimekuwa na rafiki watatu wakisema different rafiki friends wakisema the same. Anasema soda siwezi kunywa, soda siwezi kunywa, soda sikunywi. So nakosa kuelewa soda yenye tunakunywa kwani au kwa nini hawakunywi. Lakini kweli wanasema mpishi akulangi, akulangi kwa sababu hatujui mpishi anakuwa ameona nini ama nini imefanyika katika ile chakula. Kwa hivyo nataka kuambia hivi, usione vitu kwa mtandao msichana na mvulana ukakimbilia. Please jaribu kuangalia na kujiuliza madhara yake ni yapi. Je, yatanisaidia ninapotumia hizi vitu? Zina faida na mimi? Na mbele ya miaka 10 nitafananaje? Unajua wakati ungali msichana zingali zinakula mwili wako, unakuwa mweupe mweupe mwenye hata sijui si mweupe pamba, ni kama rangi yenye hata hatujui inapatikana wapi hiyo kala. Hiyo kala inakuwa ni colorless, yani unakuwa si brown, unakuwa si black, unakuwa si mweupe kama, so sijui hiyo rangi inatokea wapi, inakubadilisha unakuwa kama kwa maono ya jini, yani pepo ibilisi ambalo lilisukuma kutoka mahali Mungu akalinyima kala. Dada na mvulana, na kuuliza jambo gani ambalo linakupeleka kwa vitu ambavyo vya kutumia madawa kuchange mwili wako? Umejaribia namba 1 maisha, namba 2 hakuna mtu atakutamani kukuoa. Nakwambia kwa ukweli na kwa bure, umejaribia msingi. Yaani wewe umejaribia msingi, unafaa ukataliwe, kwa sababu hakuna mtu na hakuna familia ambayo itafurahia nawe mbele. Ngoja siku zifike. Inafaa ukuwe na pesa kila siku kutreat kile kitu ulichokiweka mwenyewe. Inafaa ukuwe na pesa kila siku. Kuna vitu zingine ambazo pia wasichana mnaingilia sana kujiwekea, zinaitwa tattoo, hata wanaume. I'm sorry to say so, lakini umejiletea shida pia, maana mwili wako umeuharibu. Mwili wako umeuharibu. Unajua yeyote akufaye na hizo vitu anakuwa na shida sana katika ulimwengu wa kiroho, maana already umejichora kitu kwa mwili wako. Mwili wako si vile Mungu alikuumba ulipokuja, lakini ukumbuke Biblia inasema Nilikuja vile nilivyo, nitaenda vile nilivyo. Wewe umefanya nini katika mwili wako ambacho hakiko kwa Biblia? Kama ni tohara, Ibrahimu alipewa tohara kwa wanaume, wakabadilisha miili zao, lakini ni Biblia iliruhusu. Bible gani inaruhusu uweka hizo vitu kwa mwili, my sister? Na kuhurumia, kwa sababu miaka inafika ambapo utalia sana, utalia sana, na mbele za malaika hautapata mtu yeyote atakaye kusaidia. Kwa hivyo unapojienda kujichoma mwili wako, wakikuwekea tattoo ni kwa sababu yeye ni msichana. Utakapofika miaka 40 ama miaka 50, hizo vitu utatamani kutoa, lakini ndani mwako unatamani kutoa, lakini unashindwa. Then unajikaza kuambia watu uko sawa, but vinakuumiza ndani mwa moyo. Vinaanza kukuumiza ukifika miaka 50 kuendelea. Unaanza kujiuliza nilifanya nini? Na wenye unasema walikudanganya, wengine walikufa, wengine hawapo, wengine walienda China. Watu wengine wanafanya hizo vitu maridadi kwa mwili ili ni biashara. We unafanya kwa kuona tu ukuwe na tatu kwa mkono, kwa mwili, kwa bega, kwa kifua, kwa tumbo. Itakusumbua sana na unajiletea hatari kubwa katika maisha, na utafanya mme wako ataanza kukuchukia kama utaoleka, kwa maana bahati mbaya uwe na hilo vitu kwa mgongo ama kwa tumbo, na uzae watoto, bahati mbaya tu wanakufa kibahati mbaya. Mzee wako anapata njia nzuri ya kukufukuza, maana anakuambia ulikuja hapa, bahati nzuri mama mkwe aione, ama kijana mvulana ambie mama mkwe, amwambie mama yake, amwambie msichana wangu ana pepo kwa tumbo, amechora hapa. Nataka kuambia wakiwa watu wa imani na watu wameokoka, utabahatisha sana ndoa. Watasema ana jini. Yes, watasema ana jini, alijiwekea jini. Na ni kweli una jini, ulijiwekea jini. So ile ndoa ukumbuke, ukienda kwa familia kina watu wakagundua uko na hicho kitu, watakuwa wanaongea na kila wakati, hata wengine wa familia watakusalimia kwa sababu walichukua imani, but hawajui ni kitu gani ulichora. Kwa hivyo mama akianza magonjwa watasema ni wewe, watoto wakikufa wanasema ni wewe, mikosi zikianza wanasema ni wewe. Imagine na ulichora tu. Kwa hivyo umejidunga mwiba wenye hautawahi kusaidia in future. Hizo vitu ambavyo mnajiwekea vinawaletea hatari. Ukiwa kijana ufanye mambo ukiangalia matokeo ukiwa mzee. Ukiwa kijana fanya mambo ukiangalia matokeo ukiwa unaoleka. Unajua kuna kampuni zingine hazitaki watu waliochora tattoo. Huwezi ingia kampuni yoyote. Kuna wengine ama hata polisi, huwezi ingia ukiwa umechora hizo vitu. Na nakwambia ukweli, huwezi ingia kwa polisi kama umechora vitu. Umechora vitu kwa mkono, kwa kifua ama kwa hapa, hauwezi ingia kwa kazi ya polisi. Hata si tu polisi. Utaendelea sana kwa kazi ya serikali. Sidhani kama unaingia umeificha. Kwa ofisi ya nani utaenda umechora tattoo kwa bega ama hapa kwa kifua na inaonekana ni uko kwa ofisi ya mtu? Watoto wa Mungu, wacheni hizi vitu ambazo shetani alikuja kuwanyima opportunity. Wacheni kuchora vitu katika miili zenu. Heshimu mwili wako, maana wewe ni mfano wa Jehova. Nashukuru kijana mmoja alikuja hapa akiwa na marasta, nikamwangelesha nikamwambia ndio nikuombee utanyoa. Niulize kwa nini nilimwambia anyoe. Anataka kazi na kona rasta. Nani atakuajiri kazi ukiwa na rasta? Yaani kampuni gani kweli? Hebu angalia, una rasta na unaenda kule town, unataka ati nataka hapa kwa ofisi mniajiri. Huyo mtu atakuona kama, unajua watu wa rasta wanawekwa kwa kiwango si kizuri. Ndio, si wabaya wengine, lakini wanawekwa tofauti. Mfano, wakiwa wanafukuza watu kwa area, polisi wanafukuza watu wameua mtu, mtu wa kwanza wanayeshika ni aliye na rasta, ni suspect wa kwanza, maana wanawachukuanga si watu wazuri, na nakwambia for free. Kwa hivyo si vizuri sana ujiwekee vitu ambavyo havitakusaidia kesho. Kwa hivyo katika habari ya kiroho kama dada ama kijana, ukizingatia mambo haya niliyokupa machache yatakusaidia. Then wasichana, sisi ni wazazi, tunashindwa tuwafundishe aje. Jaribu wakati mwingine kuvaa nguo inayoheshimiwa, yani nguo iliyo ya ambayo ni nguo inaonekana ya kwenda mahali. Spirit hii ilipoingia katika wadada na wavulana, upande sana unakuta wasichana wamevaa longi ambazo zimewakaba na wamerarua kwa magoti. Yani wanaketi tu chini, wanachukua wembe, wanaenda ananunua nguo tu vizuri, anaenda anakaa chini, ananunua kisu, sijui ni kisu, makasi ama wembe, anaanza kurarua rarua magoti. Hivyo ndivyo moyo wako umeraruka. Yani na unatembea kabisa, unatembea vizuri, unatembea nguo zenye baba yake alikununulia zamana. Hata kuna wazazi wengine kweli wana, because mzazi akikununulia nguo kama hiyo msichana, longi iliko hivyo, ni vile umemsukuma na ni vile hana otherwise. Ni kwa sababu mmeshinda wazazi, na wazazi mjue wanawaachia Mungu. Mimi nikinenepa katika familia yetu sikuwa nako mambo kama haya. Katika ukoo wetu sikuona mambo kama haya, lakini yametokea kwenu ni mazito, kwa sababu mmezoea, mmejifunza mambo mengi kutoka kwa mitandao, then mitandao zimewaharibu. Maisha yako yanaanza ukiwa msichana, maisha yako yanaanza ukiwa kijana, na usiseme ya kwamba iko hivyo. Wapendwa, ukiwa na ile roho inakupeleka mbio sana, kwa sababu utatembea na watu ambao wanawaza kama wewe na waliwaza kitambo kukuliko. Kwa hivyo utapata mbele unashindwa, kwa sababu umetembea kuliko hao, unaenda haraka kuliko hao. Kukata nguo unakata pia unajiletea hatari mbele, because hiyo spirit haitokangi ndani mwako, inakaa tu ndani mwako, unakaa tu ukiwa hivyo. Kwa hivyo nawaomba, jaribu msichana, na ukichange vile nakwambia, utaona maisha yako yataanza kuchange. Si vizuri sana na ipendezi Mungu. Unajua kwa nini neno la Bwana linasema si vizuri mwanamke kuvaa mavazi yampasayo mwanaume? Lakini makanisa mengi yamepuuza, kwa maana yanakosa wafuasi. Maana ukikemewa kwa hii kanisa, kwa nini unavaa hivi? Unaanza kusema naweza enda kanisa ingine, because haukuwa umeokoka. Kuna vitu ambavyo unafaa utafute katika wokovu. Wokovu unafaa aje? Number 1, nivae aje? Mavazi ya kuvaa yanapendeza macho. Unakuta wakati mwingine vijana wao wasichana wawe wavulana wanavaa longi zinafika tu hapa, yani longi zenyewe hazina kiuno.
Wanafungia tu tumishipi hapa karibu hapa, mnajua hapo katikati, na mshipi inafaa ufungiwe tu huku juu. Tumeteremuka hapo. Ujue hiyo ni spirit zaidi sana inakuanga ya kiusherati. Sababu ni kitu gani kinasababisha? Ni ukiinama je? So hiyo spirit yani inategemea. Kwa watu ambao nilienda Mombasa nikapata watu wazima wanaume walikuwa hivyo. Unajua kuna wengine ndio nguo zina ni kama mtu ambaye mguu wake ni kubwa akavaa kiatu ambacho mguu yake ni kubwa na anavaa kiatu ametafuta size yake apate, anavaa lakini anafinyika kidogo. So kuna watu wengine ni wanene ambapo sijasema hawavai hivyo kimakusudi, lakini nasema mimi nazungumzia tu vijana. Mimi nalea maisha ya hao vijana kutoka chini kwenda juu. Chunguza sana vile ambavyo unavyovaa mavazi. Biblia inasema kitabu cha Zaburi 49:8, fidia ya uhai ni gharama kubwa. Fidia ya uhai is very expensive. Hakuna malipo yoyote yanayotoshana. Na ili kwamba aishi milele na asione uharibifu. Ni Psalms chapter 49 verse 8. Nataka ujue msichana, saizi unalala, lakini mama yako hajalala, ndio baba yako hajalala. Ni kwa sababu yako. Anajiuliza utakula nini, utavaa nini na utaishi aje, ili upate kuwa mtu wa kujitegemea. Unajua kunyonya si tu ya kwamba umenyonya miaka miwili ukaacha, bado utanyonya hata ukiwa na miaka 14 mpaka 18, bado unanyonya, kwa sababu anatafuta akikuletea, akikupa, enda ununue mboga, enda ununue sukuma, enda ununue hii, enda ununue hii. Ukiwa na miaka 10, mama yako ashai kutumu ende kutafuta kazi? Baba yako ashai kutumu ende kutafuta kazi? Maana bado anakunyonyesha. Lakini wakati utafika atakwambia, mwanangu, ende utafute kazi. Ujue hapo ndio maziwa imekoma. Maziwa itafika mahali iishe ndani mwako. Utakapofika kiwango cha miaka 18, 19, maziwa inakuanga imeisha. Mama anakuambia enda, umekuwa mtu mkubwa, tafuta kazi, sababu sitakuwa na kulea na nikunyonyeshe. Nimekunyonyesha katika mwili wangu, nimekunyonyesha katika mikono zangu. Kwa hivyo ondoka, enda ujitafutie kazi. Kwa hivyo mtoto, nataka kuambia kabla ifike kuambiwa ondoka uende utafute kazi, kama we mwenyewe ulijilea vibaya, hapo ndio shida umepata sasa. Msichana ama mvulana ama kijana, naongea kwa vijana, ukiwa kwa nyumba, jaribu sana kuangalia chenye baba yako anapitia, ujue utapitia wewe kesho na ujue yako itakuwaje. So usiangalie sana baba na mama, angalia ni wewe ndio kesho itakuwa ni wewe. Kama umejilea vibaya, utapata shida kesho. Kuna vijana wengine hawataki kusaidia wazazi kwa nyumba kazi. Ukiona mama anakupembeleza ati mtoto wangu lala tu, anarudi anakufunika blanketi, unaharibu maisha. Amechoka na wewe, si ati anakupenda, anakuharibu. Yaani mama yako amechoka na wewe, anakuwekea blanketi na ni saa 1, saa 2, alafu na unapinduka ukisema thank you mom. Unaambia mama yako asante kunifanya mjinga. Kesho kitakulamba, utaona yale hujaiona. Kwa sababu baada ya maisha, huyo huyo mama aliyekurushia blanketi ndio huyo mama atakuuliza unakuanga na akili? Utaitwa umbwa, utaitwa nguruwe, utaitwa na majina yote. Ujiandae kwa yule mama aliyekupa blanketi ukalala vizuri. Anza mapema Ikifika saa 12 tupa blanketi, amka, anza kufagia nyumba, anza kupanga vyombo, anza kuuliza mama nitafua. Jizoeshe kuwa mtu wa kuamka mapema, utakuwa unatengeneza maisha yako. Hautaishi na mama yako kwa nyumba yako. Hata kama bahati nzuri, bahati mbaya, hutaoleka, utaenda kukaa kwako ama kwako ama kwingine, na utakuwa peke yako. Mpendwa, bahati mbaya mpate mwanaume aliyezoea kuamka mapema, aliyezoea yani hasala, na aliyezoea, mtasumbuana sana. Kwa hivyo ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya malezi, watu waliolelewa na wazazi wao. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya malezi. Kuna wanaume tena wako the same, walilelewa vibaya, mikono zao walilea, hata hawezi songeza hata jiwe. Ujue mwanaume ulianza vibaya. Na mimi wazazi nawaambia, msilee watoto wenu vibaya, mnaharibu maisha yao ya kesho. Msilee watoto wenu kama mayai tu, mjue washapita katika mayai. Anza kuamsha mvulana, kijana, mwamshe msichana, mwamshe mvulana, mwambie amka. Mwambie watu wa walalangi mpaka saa hii. Mwamshe saa 12. Hata ninapoongea hivi wengine wangali kwa vitanda. Na wazazi nao ndio wanafagia. Mzazi unafagia na una mtoto. Ulizaa kwa nini? Fundisha mtoto wako kuamka. Mwambie utafagia. Panga watoto mapema. Waambie asubuhi ikifika, wewe utafagia, wewe utaosha vyombo, wewe utaenda maji. Niwaambie hayo masaa ninawapa saa 12. Na watoto wana maswali mengi. Atakwambia mama, si nitaenda maji hata saa 4. Mwambie hapana, maji mazuri wanachota mapema kabla yaharibike. So wape mambo mazuri. Mama, si nitafagia nyumba saa 5. Mwambie hapana, nina wageni wanakuja saa 12:30. Kwa hivyo mfundishe kutoka kwa ujinga. Unajua mtoto anakukalia hivyo. Mama, si nitafagia saa 5, namwambia na kweli hakuna. Mwambie kuna wageni wanakuja. Mama, si kuona wageni, waambie wageni wanakujanga kila wakati. Kwa hivyo kama wakuja leo watakuja kesho, amke tena mapema. Zoea kuamka mapema tukingoja wageni. Kwa hivyo sisi wazazi pia tunachangia kulea watoto wetu kwa maadili si mazuri. Yaani anza kuwa strict kwa mtoto wakati anapoanza kukua, na utajua mema na mabaya yatakayokuja kwa mtoto mapema. Usiache mtoto akae nje sana mama. Kwanzia peana onyo kwa watoto. Mtoto wangu yeyote, msichana kwa mvulana, usiingie hapa kama bado na kunyonyesha. Usiingie mahali hapa saa 12. Funga mlango saa 12. Mdiscipline, wacha aende atafute mahali pa kulala, maana hana mahali kama ako nayo. Kesho atakuja akinyenyekea. Baridi mchape nje mpaka saa 7 usiku. Mfungulie, mwambie nimekuhurumia leo. Ukija kesho tena saa 12 utalala nje. Na ukiingia saa 12 sitakuona. Funza mtoto wako kuingia saa 12 kwa nyumba. Unaandaa maisha yake mema. Lakini mtoto anakugongea mlango. Anakugongea mlango kama yeye ndiye ameenda kutafuta saa 2, saa 3, saa 4 usiku nafungua. Ufungue mtoto, ufungulie mtoto. Yeye ndiye anakulinda ama wewe ndiye unamlinda? Umefunza mtoto wako tabia mbaya. Huyu mtoto atakuwa wa ajabu. Umeharibu mtoto na atanenepa hivyo, na wewe ndio utalia kama mzazi ukisema nilizaa nini. Vile unavyolea mtoto hivyo ndivyo atakavyokuwa.